Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imesisitiza jamii kufuata taratibu, sheria na maudhui ya Kitanzania ili kuendana na mwongozo wa mamlaka hiyo katika sekta ya mawasiliano na habari nchini. Haya yamesemwa katika semina maalum ya kuwajengea uwezo watendaji wa kata na mitaa ili wawe wajumbe katika kufikisha taarifa na kuelimisha jamii kuanzia ngazi ya jamii inayowazunguka. Francis Mihayo ni mhandisi mamlaka ya mawasiliano makao makuu, anafafanua uwepo wao hapa, lakini pia ufafanuzi wa mabadiliko ya sheria ambazo zimehuishwa.
Tumekuja katika warsha hii ya kuwaelimisha watendaji wa mitaa katika mambo mbalimbali yanayohusu majukumu ya TCRA na mabadiliko ya sheria mpya baada ya kuwa za zamani zimeuishwa na kuwa na kutangazwa mwaka huu, hasa zinazohusiana na maudhui mbalimbali ikiwemo usajili wa watoa huduma mtandaoni zinazohusiana na makosa mbalimbali yanayofanywa katika mtandao. Kwa hiyo tuliona ni vema zaidi tukakutana na watendaji wa mitaa kwa sababu wao ndo wawakilishi walioko chini zaidi ambao wanaweza kukutana na wananchi na kuwaelimisha kuhusiana na shughuli mbalimbali zinazotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini.
Miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ukuaji mkubwa wa matumizi katika sekta ya mawasiliano hapa nchini na duniani kwa ujumla, kitendo ambacho kimesababisha kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA. Wakifafanua kuhusu nini kazi za mamlaka hii ya mawasiliano, Mhandisi Francis anasema moja ya kazi hizo ni utoaji wa leseni, kuongeza muda, lakini pia kufuta leseni iwapo masharti hayakufuatwa, pia kuweka viwango kwa bidhaa na huduma zinazosimamiwa, kufuatilia utendaji wa sekta zinazosimamiwa.
Tuna kanuni karibu 21. Kuna zile zinazoangalia ubora wa mawasiliano, kuna nyingine wanaotoa huduma ya utangazaji kwa kutumia ving'amuzi na wanaotoa huduma ya utangazaji kwa kutumia redio ya kawaida. Ndio hii kanuni ilipitishwa mwaka 2018 mwezi wa 3 na ikaanza utekelezaji mara moja, na mpaka sasa hivi tumetoa, nafikiri ilikuwa Jumapili kuamkia Jumatatu, tumetoa mwisho wa usajili wa watoa huduma mtandaoni itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi huu.
Akifafanua kuhusu masuala mbalimbali ya kisheria hususan malalamiko ya mara kwa mara kwa waandishi wa habari kuhusu sheria kandamizi, mwanasheria mwandamizi wa mamlaka hiyo Dr. Philip Filikunjombe anasema ipo tofauti kati ya sheria za mamlaka na sheria za habari.
Kumekuwa na malalamiko toka sheria ilipoanza kutungwa mwaka 2015, lakini niweke tu vizuri kwamba kama ambavyo tumezungumza hapa kwenye semina, sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 inaainisha makosa mbalimbali. Ukianza kwenye kifungu cha 4 mpaka cha 29 inaainisha masuala mbalimbali ambayo ni makosa yakifanywa kwenye mitandao pamoja na adhabu zake. Sasa ni kwa namna gani labda hayo makosa yanabana vyombo vya habari au waandishi wa habari? Kama ambavyo tumezungumza hapa, nisingesema kitaalamu kama ni sahihi kwamba sheria hiyo inawabana waandishi wa habari. Kuna tofauti kubwa kati ya sheria ya makosa ya mtandao na sheria za vyombo vya habari, na ningependa hili mliweke vizuri. Sheria za vyombo vya habari, tunaanza na sheria zinazotoa leseni za kuendesha vyombo vya habari. Namba 2, kuna sheria zinazodhibiti taaluma na tasnia ya habari. Kwa mfano, tuna sheria ya vyombo vya habari ya mwaka 2016. Kuna kanuni na taratibu zinazoelezea ithibati ya waandishi, ili uitwe mwandishi upewe press card na vitu vingine, sio sheria ya makosa ya mtandao. Kwa hiyo kwa mwandishi ambaye anaendesha shughuli zake kwa kufuata sheria hizo vizuri, sioni ni kwa namna gani atasema sheria ya makosa ya mtandao ina mbana. Sheria ya makosa ya mtandao, kwa mfano, tukienda kwenye kifungu cha 16 inasema ni kosa mtu kusambaza taarifa za Ulaghai, taarifa zisizo za kweli, akiwa na lengo la kuuhadaa umma. Sasa kama nilivyosema kwenye semina, kwa mwandishi ambaye tayari ni ethical journalist, anajua misingi yake ya kazi, hii sheria itamhusu tu kama mwananchi wa kawaida, haimuhusu yeye kama mwandishi wa habari.
Hivi karibuni Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania imetoa muda maalumu wa wamiliki wa blogs, online TV, simcasting, radio na TV za mitandaoni kufuata taratibu za usajili, na tarehe ya mwisho ni tarehe 15 mwezi wa 6.
Ni kwamba kama tangazo lilivyotolewa ni kwamba kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 15 watoa huduma wote wanaotoa huduma mtandaoni hawatakiwi kuposti kitu chochote kwenye mtandao mpaka awe amejisajili. Kuhusiana na swala ni kwamba ni adhabu gani itakayotolewa, adhabu zote zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kitakachofuata ni mamlaka ya mawasiliano kuhakikisha kwamba utekelezwaji wa adhabu unafanyika kwa mujibu wa sheria ilivyoelekeza.
Lakini vipi kuhusu ving'amuzi na chaneli za bure?
Mamlaka ya mawasiliano ilitoa leseni kwa makampuni ambayo yanatakiwa kubeba channel ambazo ziko free, na makampuni hayo yako matatu. Kampuni la kwanza ni kampuni la Star Times, kuna kampuni la Agape Associate na kuna kampuni la Basic Transmission. Kwa hiyo kwenye Basic Transmission utakuta kuna ving'amuzi viwili vya Continental na Digitech. Kwa hiyo ukiwa na ving'amuzi hivyo ni lazima zile channel 5 zitaonekana.
Mwisho, mamlaka hii inashauri matumizi ya simu za mkononi na kompyuta zitumie namba za siri kwa maana ya password. Hii ni muhimu na ni kwa ajili ya usalama wa mali yako, huku ikisisitiza sheria ya kulinda faragha ya mtu na ni kosa kwa mtu yoyote asiye mmiliki wa simu au kompyuta husika kudurusu ama kupekua simu ya mwenziwe hata kama ni mumeo ama mkeo. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.